Sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye sekta ya afya hasa kwenye mkoa wetu wa Mbeya na Nyanda za Juu Kusini kwa ujumla. Kumbuka kwamba hospitali hii inahudumia mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo leo hii tunashuhudia kwamba mashine ya MRI imeanza kufanya kazi ndani ya mkoa huu wa Mbeya, hususan hospitali yetu ya kanda ya Mbeya. Mimi niseme tu kwamba tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uthubutu huu aliofanya wa kuweka uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya, na maana yake ni kwamba hii inatupelekea sasa tuna uwezo sasa wa kuwa na medical tourism kama alivyosema mkurugenzi kwamba watu wanaweza wakatoka sasa Malawi wakaja hapa, wakatoka Zambia wakaja hapa, wakatoka Kongo wakaja hapa, kwa sababu uwepo wa mashine hii maanake ndo mashine kubwa duniani kwenye utoaji wa huduma ya afya, kwa maana ya kwamba kufanya uchunguzi wa kitaalamu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zaidi ya bilioni 3 kufanya uwekezaji huu katika hospitali ya kanda Mbeya, lakini pia nimpongeze mkurugenzi wa hospitali. Kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye muda wote amekuwa ni mtu wa vitendo, sio maneno. Na sisi tunapenda watu ambao hawana maneno mengi bali ni vitendo. Unapozungumzia kwamba kubomoa haraka hapa na kuanza kujenga na kumaliza, hayo ni maamuzi ya haraka na yenye tija kwa jamii. Kwa kweli tumpigie makofi mengi sana mkurugenzi. Na mimi nikwambie mkurugenzi, wewe endelee kuchapa kazi, sababu kwa namna ambavyo unaenda unafanya vizuri na wana Mbeya pia wamekukubali. Kwa hiyo na Nyanda za Juu Kusini pia wamekukubali. Kwa hiyo endelea na timu yako ya Dr. Sesi, wote mpambane, kwa sababu sisi tunachohitaji sasa hivi tutaomba tu kwamba tuwe na tangazo maalum ambalo litaruka kwenye vyombo vya habari kwamba au hata kwenye YouTube au kwenye chaneli yenu, lakini ya kwenu ipo inatembea, lakini kuna zingine zina watu wengi zaidi. Kwa hivyo tujaribu kuitangaza hii huduma kwenye nchi za Zambia, nchi za Malawi, nchi ya Kongo na maeneo mengine, ili tuweze kupata watu wengi zaidi ambao wanahitaji huduma hii, kwa sababu badala ya kwenda Dar es Salaam sasa wao wanaishia hapa ndani ya mkoa wa Mbeya kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini. Maanake ni kwamba ni kitu ambacho kinakuja kuleta alama kubwa sana kwa Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo kipekee ni waombe sana watu wa hospitali hapa tuendelee kufanya kazi kwa upendo, amani, lakini pia kwa uadilifu wa hali ya juu. Na pia jambo lingine tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi anayofanya tangu miaka kadhaa ya uhuru hatujawahi kuwa na kifaa kama hiki, na hospitali hii toka imejengwa haijawahi kuwa na kifaa kama hiki, lakini Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kaleta hivi vifaa. Kwa kama kaleta yeye, maanake kaangalia umuhimu wa kuleta huduma bora za kimatibabu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama wananchi tuache porojo, tuendelee kumuunga mkono ili aweze kuwa na maono mengi zaidi kutuletea huduma.
Kwa mashine ya MRI ambayo ni kifupi cha Magnetic Resonance Imaging, maana yake mashine inayofanya vipimo kwa kutumia nguvu ya sumaku, na ni mashine kubwa kuliko CT scan ambayo wengi tumeizoea. Tunayo furaha sana kwa sababu tangu hospitali hii ya rufaa ya kanda kuanzishwa, hii ndio mashine ya kwanza ya MRI kufungwa, na ni mashine kubwa ambayo gharama yake inakaribia bilioni 3. Kwa hiyo tunashukuru sana, na ni mradi ambao umefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha huduma hizi sasa za vipimo vikubwa kama MRI zinafika kwa wananchi katika Nyanda za Juu Kusini. Kabla ya hapo tulikuwa tunapata changamoto kubwa ambapo wataalamu wetu walikuwa wanaandika hicho kipimo, inabidi mgonjwa aende Dar es Salaam kwa ajili tu ya kipimo. Kwa hiyo kwa sasa tunayo furaha kwamba huduma zote hizo zimeanza na zitaendelea kutolewa hapa, na kwa hiyo wananchi tunaowahudumia watakuwa na uhakika wa matibabu zaidi, lakini pia wataalamu wetu manake watafanya sasa kazi katika kiwango cha juu zaidi, kwa sababu wataendelea kupata majibu sahihi kutoka kwenye kipimo hiki kikubwa. Kwa hiyo pengine labda nimkaribishe mkuu wa idara, anaweza akaelezea kidogo namna mashine inavyofanya kazi, alafu tukukaribishe.
Karibu sana.
Asante. Mashine ya MRI kama alivyosema mkurugenzi inatumia mfumo wa sumaku ili kuweza kupima wagonjwa na kuona matatizo yale ambayo yako ndani ya mwili.
Tunaweza kupima matatizo mbalimbali ikiwemo magonjwa ya saratani au wagonjwa wale ambao wamepata ajali, kama kuna shida kwenye ubongo, kama kuna shida kwenye mfumo wa uti wa mgongo, tunaweza tukafanya vipimo. Lakini pia kuna magonjwa yale ya maambukizi, inawezekana siyo yameonekana kwenye vipimo vingine, lakini huko kwenye MRI yakaonekana. Na pia magonjwa ambayo yanaletwa na mwili kuzeeka, nayo pia tunaweza tukaona vizuri. Ni aina ya kipimo ambacho sehemu nyingi za mwili zina nafasi ya kuonekana vizuri zaidi kuliko vipimo vingine. Na katika eneo ambayo tunafanya mashine nani vipimo vya MRI, kama mkiangalia tumezungushia kwamba kusiwe na mwingiliano wa watu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaleta shida, hasa mitetemeko na pia kuwa na vitu asili ya vyuma vinaweza vikaleta shida kwenye mashine. Kwa hiyo na muda wa kupima vipimo inachukua muda mrefu kidogo kuliko mashine nyingine. Tukifanya CT scan dakika moja tunakuwa tumeshamaliza kipimo, lakini kwenye MRI tunachukua muda mrefu zaidi, dakika 30, 45. Kwa hiyo hata wagonjwa tunapokuja kuwahudumia tunahitaji kuwa tumewapanga vizuri kwa ratiba ili wasikae muda mrefu sehemu ambayo wanafanya vipimo.
Mimi kama mimi nawashauri wagonjwa wengine wenye matatizo kama yangu na wengine zaidi waliokuwa na matatizo zaidi ya mimi, na washauri wafike kwenye hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kwa sababu ya huduma zaidi, kwa kuwa kipimo cha MRI kinapatikana sasa hospitali ya rufaa Mbeya. Nimefurahi sana kupata hii huduma ya MRI. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutetea hii huduma, maana tulikuwa tunapata gharama kubwa, mtu unaandikiwa unaikuta inabidi uende Muhimbili, lakini tumeletewa huduma hapa hapa, najisikia furaha.